Umeona, lakini pia unaweza kujikuta mimi sasa hivi nimekuwa bondia, unaweza kukuta ngumi zangu ambazo hata hujawahi kuona katika Poaflix. Unaweza kukuta pambano langu mimi na Mwakinyo au mimi na Kiduku au mimi na Selina Kiduku, unaweza ukalikuta huko, au mimi na Dulvani unaweza ukalikuta. So mimi niambie tu vijana zangu tutumie Poaflix. Hii ni zaidi ya Flix zote ambazo tunazijua. Hii inaweza nikatoa mfano, lakini ni bora sana kwa sababu ipo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hii ni zaidi ya Netflix kama tunavyoona, lakini ipo kwa lugha yetu. So mimi niwashauri tu vijana, kama na simu yako au tukaona video hii, ingia Play Store au Google Play, download hapo sasa hivi Poaflix, upate nafasi ya mwezi mzima kutazama kila unachokitamani kukitazama bure sana. Kuna vitu vingi exclusive nyingi sana sana. Mimi nimefanya vitu humo vya ajabu. Nilishasema mkali kabla hujapigana na Mwakinyo, njoo kwanza nikupigishe kuna na Wahindi, nimepigana na Wahindi kwenye Poaflix, viko vitu vingi sana. So downloadini hapo, tutumie kama nafasi, kama fursa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na cha kuchangia pia, hamwezi jua, inawezekana ndoa ambayo ilifungwa kimya kimya ikapikana na Poaflix. So twendeni. Asanteni sana.
Asante.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Dulvani na niko Poa na Poaflix. Mimi ni brand influencer wa application hii au kampuni hii ya Mambo Media, na nina furaha kwa sababu nimeona fursa sio ya mmoja mmoja, ni fursa ya mmoja, lakini ni fursa ya jamii kiujumla, kwa sababu Poaflix imekuja kwa lengo la kutoa ajira kwa vijana, especially kama sisi. Mara zote rafiki zangu walikuwa wakiniambia, bana, tunahitaji na wewe uanze kufanya series. Kila siku tunakuona upo kwenye series za watu, kila siku tunakuona unafanya content Instagram, lakini tunataka ufanye series yako kama yako. Nadhani nilikuwa naongea na rafiki yangu Patrick Kanumba, nikamwambia mimi natamani tufanye hivyo, kwa sababu unakumbuka hata mwanzo tulitengeneza series yetu ambayo inaitwa Bad Boys na tukapeleka YouTube, lakini malipo yake yalikuwa madogo sana. Imagine kwenye episode 12 na nilitumia zaidi ya milioni 4. Kwa muda wa miezi 6 nilitengeneza shilingi 800,000. Nikamwambia sipo tayari kutengeneza hasara hiyo kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni lazima nitafute sehemu sahihi ambayo naweza nikapeleka maudhui yangu, aidha niyauze direct ama niyauze indirect, ambapo mimi mwenyewe yatanipa faida. Kwa hiyo ikawa kama Mungu. Baada ya kuongea wiki moja mbele, nikapata message kutoka kampuni hapa ya Poaflix kuwa wanahitaji kufanya kazi na mimi. Tukaenda tukakaa mezani na wakanielezea namna ama jinsi Poaflix inafanya kazi, na nilikuwa very interested na nikaona kwamba tunaweza tukafanya kazi, kwa sababu faida ya Poaflix kwanza yenyewe haihitaji mambo mengi, yani sijui uwe na masubscribers 10,000, uwe na masubscribers 1,000, wale views wako tu wanaokuangalia, hata ukiwa na subscriber mmoja, views wako ndiyo pesa yako. Kwa hiyo the way unavyopromote kazi yako ndio the way pia itakavyokulipa. Na hii Poaflix yenyewe ni unaweza ukatengeneza kazi yako. Mfano kama juzi nilikuwa naongea na mdogo wangu Said Said, yeye ana show siku ya Ijumaa, na ile show yake nilimuuliza baada ya kufanya show hapo Mlimani City, je, unaipeleka wapi? Unaenda kupata stress ya YouTube kwamba usubiri we bana itarudisha pesa yangu haitarudisha, au uchukue kazi yako uipeleke Poaflix then watu walipie kwa ajili ya kuona. Kwa hiyo bado nipo kwenye mazungumzo naye, nadhani na aliona ni jambo zuri, kwa hiyo naamini atafanya hivyo. Na mimi pia nina kazi yangu ambayo very soon nitaiweka kwenye Poaflix kwa sababu sitaki tena kupata zile hasara za hapa na pale. Uzuri pia wa Poaflix ni kwamba application hii hapa unaweza ukatazama maudhui yote kwa Kiswahili. Tumezoea hizi app nyingine hizi, mfano kama Netflix. By the way, Netflix utaenjoy kama tu unajua Kiingereza.
Utaweka subtitle ama utachagua lugha pale ya kuweza wewe kusikiliza na ukaelewa, lakini Poaflix ni direct kabisa. Ukija na movie yako ya Kizungu, ukija na movie yako ya Kihindi, ukija na movie yako ya Kiarabu, tutaibadilisha itakuwa Kiswahili na kila Mtanzania ataweza kuelewa.